Waumini wa dini ya Kiislamu wa Jamaat waliungana katika uwanja wa JIC kufanya matembezi ya amani kukumbuka jitihada za Imam Hussein, mjukuu wa Mtume Muhammad. Matembezi hayo yaling'oa nanga kutoka uwanja wa JIC na kukamilika katika eneo la Mwembe Tayari. Waumini hawa walikuwa wamevalia mavazi meusi, ishara ya mateso aliyoyapitia Imam Hussein mbele ya vikosi vya Yazid. Akizungumza nasi, mwenyekiti wa Africa Federation of Jamaats Bwana Sajad Walji alizungumzia umuhimu wa makumbusho haya alipotaja uwepo wa wanaume 72 pamoja na wanawake na watoto ambao walizungukwa na kuuawa na vikosi vya mtawala fisadi na mkatili Yazid.
What you've just witnessed is a peaceful procession commemorating or remembering the sacrifices of Imam al-Hussein alayhi salam. Who was Imam Hussein? He was the grandson of the Holy Prophet Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. After 50 years of the demise of the Holy Prophet, there was a huge moral decline in the society, and Imam al-Hussein had to stand up to give his life to save the human values, human dignity, and to save and bring about human justice in the society. He was accompanied by 72 male members and the ladies and children of his family. They were surrounded by 30,000 forces of Yazid, who considered himself the ruler of his time. He was somebody who was a narcissist. He was somebody who had no morals, a shameless, adulterous, corrupt individual who called himself the Prince of the Believers. Imam Hussein could not take it. He was asked by Yazid, the ruler, to validate his leadership and rulership by giving his allegiance. Imam refused, and Yazid came after him, and that is how he massacred them.
Aidha, alisisitiza umuhimu wa makumbusho ya Imam Hussein akitilia mkazo hatua yake ya kuangamizwa kuwa iliwaimarisha na kudhihirisha imani zao kwa Mwenyezi Mungu.
This is actually a revisit to revive the memories of Imam Hussein, for it to be in eternity. He stood for justice, he stood for truth, he stood for human values, he stood for dignity. He made sure those who are downtrodden, oppressed, are not oppressed or will never be oppressed, because one timeless statement that he gave was, a person like me cannot submit to a person like you, meaning and telling us truth will never submit to falsehood wherever it is. And that is why we all draw our inspiration from these timeless words. And that is why in the end, before he gave his life, he said, death for me is honor than a life of humiliation.
Sajad aliungwa na mwalimu wa dini ya shule ya upili ya Sofa Bwana Ali Abud ambaye pia alikuwa na haya kutufahamisha kutokana na sherehe ile.
Siku ya leo tumefanya matembezi kwa minajili ya kukumbuka yale ambayo yaliyompitia mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ajulikana kwa jina la al-Imam al-Hussein alayhi salam. Leo ni siku ya 40 kuanzia kuuawa kwa huyu mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo yeye aliuawa Karbala katika tarehe 10 mwezi wa Muharram, ambapo leo ni tarehe 20 mwezi wa Safar. Kuanzia auawe mpaka leo imefikia siku 40. Tumefanya matembezi kwa minajili ya kudhihirisha mapenzi yetu kumpenda mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata amri ya Bwana Mtume aliposema, Husainu minni wa ana min Husain, Husaini atokamana na mimi na mimi natokamana na Husaini. Ahabba Allahu man ahabba Husaina, Mwenyezi Mungu humpenda yule anayempenda Hussein. Kwa hivyo sisi tukafuata maagizo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyotuagiza tumpende Hussein. Kwa hivyo kwa kumpenda kwetu sisi tumeona ni kuhuzunika kwa yale ambayo yaliyompitia, yale ya madhila, yale ya dhulma ambayo alifikishiwa na kufanyiwa katika uwanda wa Karbala. Tukio kama hili latufundisha sisi kama Waislamu, Kama binadamu kuweza kuishi pamoja kwa amani na watu kupendana, kwa sababu kama alivyosema al-Imam al-Hussein katika uwanja wa Karbala akimwambia yule Yazid, ikiwa wewe huwezi kunipima mimi kwa upande wa dini ya Kiislamu, basi nipime mimi kwa upande wa binadamu. Je, yafaa binadamu kumuua mwanadamu mwenzake? Kwa hivyo tukio zima kama hili limewafundisha binadamu kuweza kuishi pamoja kwa amani na kusaidiana. Twaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidishe mahaba kati yetu sisi sote tunaoishi katika nchi kama hini kwa pamoja, bila ya kujali dini zetu, bila ya kujali ukabila, bila ya kujali lolote lile, ili nchi yetu ipate kuendelea mbele na tuishi kwa raha na mapenzi, na Mwenyezi Mungu atatubariki.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Uriel Rath.
Baina ya mweupe na mweusi hakuna.